Yes, bwana msanii wa hip hop kutoka nchini Kenya, Khaligraph Jones. Huyu nikikumbushe tu kwamba huyu ni mmiliki pekee wa tuzo ya BET ya Best African Hip Hop Artist kupitia BET Awards, ambaye ameendelea kumake headlines kila siku, na this time around anaingia tena katika headlines juu ya kile ambacho amekisema kuizungumzia tasnia ya muziki ya nchini Kenya, ambapo kuna baadhi ya vitu ambavyo amevi-highlight ambavyo vimekuwa havizungumziwi, lakini ufanyikaji wake umekuwa mkubwa sana, na hii inaenda kuleta impact kubwa sana katika maendeleo ya muziki nchini Kenya, na hii ni kutokana na uzito wa kauli hii ambayo ameitoa Khaligraph Jones kutokea +254 nchini Kenya. Je, what's up kuhusiana na Khaligraph Jones the OG? Niko hapo kuhakikisha kwamba nakuletea exclusive hii kupitia hapa hapa The Highlands Creation East Africa, kana mimi South Boy, nikihakikisha kwamba ma exclusive kama haya yanakuwa hayakupiti hata kidogo, kutokana na kwamba niko alert au sio, niko na stay updated kuhakikisha kwamba mastori yote mazuri kuhusiana na burudani unayapata. Cha kufanya, hakikisha tu kwamba unagusa maneno mekundu na kusubscribe hapo chini, lakini pia unagusa alama ya like pamoja na comment hapo chini, tuendelee kwenda sawa, lakini pia kushare na marafiki, it's free. Share na marafiki zako, tuendelee kukuza familia yetu ya The Highlands Creation East Africa, tuendelee kupeana ma exclusive kama haya. Now back to story, hii ni kumuhusu the OG mwenyewe kutokea Nairobi, +254 nchini Kenya, ambaye yeye anaendelea kustand out kama mmoja ya wasanii bora zaidi wa hip hop kutokea barani Afrika, na hii ni kutokana na performance yake nzuri ambayo ameendelea kuifanya miaka hadi miaka tangu pale ambapo ali rise na kuingia kwenye game ya muziki wa hip hop, ambapo sasa hivi anaendelea ku make headlines kutokana na zile statements zake controversial ambazo amekuwa akizitoa mara chache sana. Pale ambapo anapata nafasi ya kuzungumza, basi lazima aje na punchline ambayo itaingia kwa headlines katika vyombo vya habari kutokana na uzito wa kauli ambazo anazungumza. This time around Khaligraph Jones amezungumzia swala zima la rise ya Gengetone ambayo inaonekana kupokea ushindani mkubwa ama kupokea changamoto kubwa kutoka kwa wale wasanii ambao tayari wamekwisha make it katika scene ya muziki nchini Kenya, ambao hawahitaji ama hawataki kuona muziki huu unatoboa na kufika pale ambapo upo, na hii ni kutokana na kwamba wao watakuwa wamepoteza huo upepo wa kuendelea kudominate game ya muziki nchini Kenya, na hii ni kutokana na kwamba unapoingia muziki mpya ambao unakuwa na dominance wengine, that means kwamba wale ambao wako on top kwa muda huo itabidi washuke ili waachie nafasi wale wengine ambao wamekuja na muziki wao mpya ambao ndio new wave ambao wanafanya vizuri in the meantime wao kuteka game. So hii kidogo inakuwa inaleta backlash, na ndio maana wasanii wengi wamekuwa hawajawa open sana kukubali muziki huu na wamekuwa wakiupinga sana, na hii ni kutokana na kwamba wanakuwa na wasiwasi juu ya kile ambacho tunaweza tukaita ni uoga wa kutolewa katika nafasi walizo nazo, kutokana na kwamba muziki wa Gengetone ukishaingia, that means kwamba they are done, hawatakuwa tena na deals, hawatakuwa tena na endorsement, kwa sababu they will no longer be on top. Now kupitia Insta story, Khaligraph Jones amepiga picha akiwa na vijana takriban kama wanne watano hivi. Ni vijana wengi hapa katika hii picha, wengine amekata wako pembeni hawaonekani vizuri, lakini the context ni kwamba Khaligraph Jones amepiga picha na vijana ambao wanafanya poa sasa hivi, na hapa wamewatag chini kuna Spoiler Official pamoja na Godi Tena, ambapo hapa katika caption ambayo ameandika Khaligraph Jones imesomeka hivi: "Old heads, msiogope new bloods in the game. If you can cement your legacy the right way, you will never be obsolete. Arbantone sahii imewaka moto sana. Shout out to Spoiler Official," amewataga hapa pamoja na Godi Tena. So hii inamaanisha kwamba wale old heads au wale washikaji wa zamani ambao wameendelea kufanya poa katika game wasiogope hichi kizazi kipya ama new blood ambayo imeingia katika game sasa hivi, kutokana na kwamba kama waliweka legacy zao vizuri kwa vile ambavyo inatakiwa, wamezijenga vizuri na kuhakikisha kwamba heshima yao iko pale, lakini pia wameacha kitu ambacho hakitosahaulika kuwahusu wao katika game ya muziki. That means kwamba hawasiwe na wasiwasi juu ya kile ambacho wamekifanya, lakini short of that ya kwamba kama hawakuweka legacy zao vizuri, basi wanakuja kupotezwa na hawa new bloods ambao wamekuja kuleta taste mpya katika game, na hii haiendi kama Gengetone tena, inaenda kama Arbantone, na hii ni kutokana na kwamba muziki huu umekuwa ukikubalika sana na hasa vijana Gen Z au sio Generation Z ambao wao ndo wako shuleni sasa hivi, of course, na wao ndio population kubwa ambayo inaweza ikapush muziki wa aina fulani ukaingia mjini na of course ukaendelea kufanya poa zaidi ya ile muziki ambayo imekutwa. Na sasa hivi kwa upande wa Kenya, Arbantone ni kati ya muziki ambao upo kwenye uprising kali sana sana sana, unaendelea kufanya poa, kitu ambacho kinafanya wasanii wa muziki mingine hiyo upande wa secular still kuwa na wasiwasi kidogo juu ya ujio wa Gengetone hii Arbantone kureplace kile kitu ambacho wao wanadhani kilikiwepo na of course kinatakiwa kiendelee kuwepo, jambo ambalo linafanya wasiwe tayari kukubali muziki huu. So that's what's up kuhusiana na Khaligraph Jones juu ya kufunguka kwake kuhusiana na wale wasanii ambao wanakuwa hawaipishavyo Arbantone ama hawapishavyo wasanii wa Arbantone kwa sababu wana wasiwasi atakuja kuwa replaced kutokana na kwamba legacy zao Vizuri. So that's what's up kuhusiana na Khaligraph Jones. Endelea kusubscribe hapa, lakini endelea pia kulike pamoja na comment, tuendelee kwenda sawa, na kama usipitwe na mastori mazuri kama haya kutoka hapa hapa The Highlands Creations East Africa, ukiwa na mimi Southboy. Hakikisha kwamba una like, hakikisha kwamba una comment hapo chini, lakini pia kushare unaruhusiwa, ili tuendelee kuongeza familia yetu ya The Highlands Creation East Africa. Na of course kama umepitwa na mastori mengine exclusive kama haya, usisite pitia katika channel yetu.